Mungu kadri anavyotupa neema, nitawaachia neno dogo tu hapa fupi. Lakini ukisema nina shida, kuna mwingine ana shida kubwa zaidi. Ukisema naumwa, kuna mwingine anaumwa zaidi. Ukisema huna hela, kuna mwingine hana hata kidogo kabisa. Ndio maana Biblia ikasema tusaidiane sisi kwa tuwasaidie wanyonge. Unaweza ukavaa nguo ukaona haifai, lakini kuna mtu inamfaa. Unaweza ukala chakula ukaona hakifai, lakini kuna mtu kinamfaa. Kwa hiyo nimpe nafasi hii mkuu wa gereza atueleze machache yanayohusiana na hili. Tafadhali mkuu. Na.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Namshukuru Mungu kwa namna pekee. Kwanza kabisa namshukuru Baba Askofu kwa kunipa fursa hii. Mimi hapa Kagera nimeingia tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu kama mkuu wa gereza Kayanga. Kuna mambo matatu nitayazungumza. La kwanza nitazungumza kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Nawashukuru sana kwa utulivu mlioonyesha wakati wote wa semina yenu. Hakuna jambo baya ambalo limefanyika kinyume na mapenzi ya Mungu.
Yes.
Ndugu zetu kutoka Kenya, kutoka Burundi na kwingineko wameshuhudia kwamba Watanzania ni watu wa amani. Kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama, Bwana wabariki sana. Jambo la pili nitazungumza kama mkuu wa gereza. Ndugu zangu, nikiwa hapo gerezani, kuna baadhi ya waumini wenu wako pale, walipata matatizo ya kijamii wakawa pale, na mimi na kiredio changu kidogo nikuja nacho, familia yangu bado iko Dar es Salaam, nikawa nafungua nasikiliza baadhi ya vipindi, ndio nikakutana kipindi cha Baba Askofu Robert, na kulikuwa na shida moja ngumu sana ya maji katika gereza la Kayanga, ngumu tangu mwaka 78. Na idara ya maji, maji yanakuwa ni kidogo kwa sababu mgao unakuwa hapa na pale na mashine ikawa imeharibika. Fikiri mtu anakula bila maji kunywa, ni jambo zuri hilo? Ni gumu. Katika vipindi hicho Baba Askofu akawa anatoa kwamba kila mmoja shida yake aizungumze, na mimi nikasema usiku ule kwamba Baba Askofu, naomba jambo hili la ndugu zangu hawa nichimbe kisima. Asubuhi nilivyoamka nikazungumza na wale wafungwa na mahabusu kwamba nakwenda sasa kutafuta namna ya kuchimba kisima. Wakaniambia, mkuu, utaweza kweli? Nikamwambia nitaweza. Nitoka pale kwenda kumwona jamaa kuzungumza naye kwa ujasiri, kwa sababu Yesu sasa alikuwa ametawala maisha yangu.
Yes.
Wakati nikiongea naye utafikiri kwamba alikuwa anajua shida yangu. Alikuwa na shida gani bwana? Nikamwambia na shida ya kisima pale bwana gerezani. Unaweza ukanisaidia nikakulipa taratibu? Akasema naam. Uko tayari? Niko tayari. Twende tuonyeshane. Tukatoka naye kule mpaka hapa eneo la gereza. Sasa askari wanashangaa, kuna nini kitatokea hapa? Ndani ya siku tatu pakachimbwa maji. Pana maji ya kutosha. Sasa hata maji ya idara maji nimekaa nimesema kaina maji yenu, sasa maji yangu tunayo.
Sawa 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 sawa.
Wale mahabusu na wafungwa kanaambia siku moja, si rahisi kwa mfungwa kumtuma mkuu wa gereza, sio rahisi.
Kabisa.
Sio rahisi. Kama Baadhi yenu kuna watu Mungu ni mapenzi ya Mungu mmewahi kuingia gerezani. Sio rahisi kwanza kufika mbele yako pale kwa utaratibu.
Yes.
Hawezi kusubutu kukwambia. Lakini mmoja akatokea kanambia, mkuu, ikikupendeza tunaomba tupelekee maombi yetu kwa Baba Askofu Robert atusaidie mambo mawili.
Amen.
Jambo la kwanza, ikimpendeza atuombee wafungwa wapate msamaha na sisi kesi zetu ziishe haraka, kwa sababu mimi na miaka 3, mwingine miaka 2, tuitwe mahakamani, swala letu liende sawa sawa. Na vile vile mavazi yetu unaona yamechakaa. Hatua ya kwanza niliwaita wachungaji wa kanisa hili, Baba Askofu.
Yes.
Walikuja pale gerezani, nikawaambia, wakanipa namba ya Baba Askofu, hii hapa mpigie. Nika hakuna sababu ya kumpigia, nikajua tu atakuja. Lakini wafungwa wale ni waajabu sana, wakaniambia amekuja, nenda. Nikafunga safari mpaka hapa.
Walijuaje?
Wale watu wanazungumza na Mungu.
Amen.
Nilikuja mpaka hapa. Kufika mpaka hapo tukaona kipindi, nikahangaika namna kumpata Baba Askofu. Lakini yani ikawa tukaingia mpaka hapa. Nitarudi na neno gani kwa wapendwa wale? Nitawaambia neno gani? Nikapita malango hayo, nikaenda pale nikaomba kumwona Baba Askofu. Nikafika nikazungumza naye, tukasalimiana, nikamwambia kina shida za wafungwa kama tatu. Moja, wanaomba waombee, ikiwezekana waitwe kwenye vikao vya mahakama kuu, masuala yao yaende sawa sawa. Lingine, Mheshimiwa wetu Rais akipendezwa au punguzie, wengine wasamehe, na wengine nguo zao ni za taabu. Mungu akijalia waumini ikiwapendeza, kuna nguo zile wazichome moto, wazikusanye, wasaidie.
Makofi na vigelegele.
Na kwa vile siku hiyo hapa anazungumzia swala la kuni kupasua washiriki wakawa, nikamwambia Baba Askofu, kazi hiyo mimi nadhani wataifanya wapendwa wale, wataifanya kwa moyo wa dhati kabisa.
Yes. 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 Kabisa. Jamani sikilizeni, kuni zote hizi babu huyo alitoa wafungwa. Kiwanja kule kwenye mnakofanyia madarasa kule alitoa wafungwa. Huyu kweli amen.
Nikarudi na maombi hayo tayari nimefikisha Baba Askofu, ananiambia ndio shida zao hizo, nikasema ndio shida zao, asante. Nikaacha swala hilo mikononi mwake. Nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikapokea simu kutoka kwa mheshimiwa hakimu wa wilaya. Akanambia, mkuu wa gereza, naam, utatembelewa na mheshimiwa jaji wa kanda ya Bukoba.
Amen.
Baada nikasema jambo hili Mungu ametenda maajabu. Alipofika akazungumza na wapendwa wale, akasalimiana nao, wakatoa shida yao. Akasema wote mtaitwa kwenye kikao, watu wenye shida, na tayari wamekwenda Bukoba, masuala yaende kushughulikiwa.
Makofi, makofi, makofi.
Na nyie kwa masikio yenu mlisikia Mheshimiwa Rais tarehe 9 anatamka amesamehewa wafungwa zaidi ya 3000 na kitu.
Hallelujah. Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa aina ya pekee. Mungu anatenda maajabu.
Yes.
Mungu ni wa pekee.
Yes.
Kwa namna pekee maombi yale niliyaleta hapa. Si rahisi mfungwa kumtuma mkuu wa gereza, si rahisi. Na si rahisi mkuu wa gereza tena anaona kama mfungwa, yani atamwangalia, wewe unaniambia maneno gani wewe?
Wala. Oh.
Nenda chumba cha adhabu. Anaweza akaenda siku 14 kwa sababu amekwambia jambo gani? Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu jambo hili yawezekana siku zangu siwezi kujua ni lini zitafika, zitakoma.
Ndio.
Kiburi cha namna hakitakiwi katika maisha ya mwanadamu.
Yes. Amen.
Wapendwa, kitu kilichonifurahisha kingine katika semina yenu, Waliokuwa wamesimama hapa wakitoa ushuhuda, kipo wamejifunza na wamefundishwa neno upendo. Upendo. Kanisa lenu inaonyesha upendo wa hali ya juu sana. Wapendwa, wale wanaomba silaha Bible, hawana Bible. Hawana Bible. Wamenituma ikiwapendeza. Wanahitaji Bible. Watu wako pale wanahitaji Biblia, wasome neno la Mungu. Baba Askofu, katika wilaya hii kuna jambo moja ambalo mimi nimefika nikalishangaa, ambalo limenihuzunisha sana. Leo baba anamshtaki mtoto mahakamani, anamfunga. Mtoto anamshtaki baba yake mahakamani, anamfunga. Mama anafungwa na mwanawe kuzaa kwa sababu ya shamba. Mashtaka mengi yaliyoko pale ni vikesi vya ajabu. Kwa sababu gani? Hawamjui Mungu.
Amen.
Watumishi, wachungaji, ni waombe ikiwapendeza, mpite nyumba kwa nyumba, mhubiri Injili, watu wampende Yesu.
Amen.
Mababa askofu, gereza mnalipita kando. Hakuna mtu anayependa kupita gerezani. Mnalipita mlikaangalia kwa jicho la kengeza. Watu wenu wako mle, wanahitaji neno la Mungu, wanahitaji chakula. Hakuna mtu aliyefika malangoni pale akaniambia anataka kutoa neno la Mungu pale akarudishwa. Hayupo. Hayupo. Kuna kijana mmoja anaitwa huyu Experius Clemens. Amenifurahisha sana, ni mdogo kiumri. Nimemwona katika maombi haya.
Yuko hapa?
Yuko hapa, alikuwa hapa. Yule kijana anaweza akasimama?
Anaitwa nani bondia tena?
Ngoja aje umuone.
Ndo. Ah, huyo hapa.
Huyo hapa. Mababa askofu, nilikuwa na watoto kama hawa pale gerezani watatu ambao walikuwa na kesi mbalimbali. Sasa ndo amekwenda Bukoba kushughulikiwa kama huyu.
Kama huyu.
Lakini kilichonifurahisha kijana huyu ameshiba neno la Mungu. Umri huu ukipata nafasi njoo gerezani, kupe nafasi, utoe mawaidha pale, utoe huduma pale.
Asante.
Akipata nafasi, kwa sababu ni jambo la kujivunia sana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kijana kama huyu baada ya kuvuta bangi, kufanya mambo ya ovyo, ameamua kumtumikia nani?
Mungu.
Bwana. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu katika semina zote zitakazokuwa hapa, siwezi kukosa.
Yes.
Siwezi kukosa. Ni jambo la kumpendeza Mungu sana. Hata ndugu zangu pale, maana nilisafiri, lakini mwambia Baba Askofu kwamba kwa namna yote kule nitaondoka kurudi haraka.
Ndio. Ndio.
Ningerudi kesho, lakini nikamwambia pale, jamaa tafadhali. Nikaondoka Jumamosi na gari ya kuungaunga. Mungu ni wa ajabu. Naunganisha na shuka naunga. Bukoba nimeingia karibu kwa saa 3, lakini nimeingia hapa.
Yes. Asante sana.
Wito wangu kwenu kina mama. Wito wangu kwenu kina mama. Kina mama mfano yuko pale na mtoto wa mwezi huu. Ana mtoto wa mwezi huu. Yuko pale. Ikikupendeza hata kuja kumsalimia tu, hata kuja kuwaona inapendeza. Niwaombe watumishi wa Mungu, eneo la gereza walioko male, tusiwahukumu. Tusiwahukumu sisi. Ametenda kosa, amekuja pale, lakini wewe sio tena unamhukumu kwamba hapana. Upate nafasi ya kuwatembelea, upate nafasi ya kuwafariji. Nguo zako hizo usizichome moto. Ukiona hii nguo kidogo inafaa ukamletea, atafurahi sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Baba Askofu, nakushukuru sana. Bwana atubariki.
Mungu akubariki sana. Usitoke kwanza, subiri kidogo. Piga picha hapa bwana.
Asante sana.
Jamani wewe piga makofi. Sikilizeni, subiri kidogo. Huyu alifika mapema hapa, akamsikia huyu Kulikuwa na timu inaendelea huku, wanarudia yale waliojifunza. Huyu miongoni mwa wengi waliosimama hapa, huyu akamimpress huyu bwana, akamwandika na jina lake kwa jinsi alivyopiga ni gospel. Kile alichojifunza hapa kwenye semina amekitafsiri hapa, kikamvutia mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamwalika gerezani ahubiri Injili. Kwa hiyo tuwe tunaleta vijana, wachungaji, tuwekeze kwa vijana kama hawa. Hili ndio taifa la kesho la Yesu. Watakuwa wanapiga injili hawa. Na huyu kijana, wewe uko tayari kupiga injili gerezani?
Ndio.
Haleluya. Amen. Mwanasheria hapa yuko wapi? Dickson. Dickson yuko wapi? Yuko kwenye mandazi. Yuko wapi? Yuko around kweli? Aha, huyo hapa. Sawa sawa. Huyu ni mwanasheria wetu hapa. Kwa hiyo kama una tatizo unamuona pia, lakini tunaye Bwana Jera unamuona pia, ni watu wa huruma. Hebu nikusanyie vijana na watu wa kupiga injili kanisani, waunganike na huyu bwana waende gerezani wakapiga injili. Kwa hiyo wote mtakao mnamuona huyu bwana. Kwa akina mama na akina baba wawe na ratio hiyo. Hilo la kwanza, unaweza kwenda kijana. Sasa mkuu, sikilizeni. Sawa sawa. Wakati tunaendelea hapa, sisi tunafanya injili yetu iko kimataifa. Kwa ukiwa hapa unaonekana duniani. Kuna mtu mmoja amekuona kutoka Uingereza unazungumza haya, ametoa 100,000 kwa ajili ya Biblia. Aha. Ndio. Anaitwa Lilian Nyota kutoka Uingereza. Aya, asante sana. Sasa wakati huo pia kila mmoja aliyoko hapa, umekuja na nguo 7, nguo moja uiache hapa. Umekuja na viatu pea 2, pea moja uiache hapa. Baba Askofu umekuja na suti 3, moja uiache hapa. Amen. Zote tuziache hapa. Nafikiri tuzifate tuzilete hapa. Basi tutatawanyika sana. Kwa hiyo tutafute utaratibu kwanza. Mko tayari? Amko tayari? Wangapi wanasema tuko tayari? Haleluya. Kwa hiyo wote tutatafuta nguo hizo na mavazi hayo na viatu hivyo vyote tutavipeleka kwa utaratibu utakaofuata, na mkuu wa gereza atatupokea pale, hatimaye tutaviwakilisha na Biblia. Na wewe unanisikia kwa mtandao, mchango wako ni muhimu sana kuwahurumia hao. Biblia inasema wahurumieni waliofungwa. Amen. Kwa hiyo tutafanya charity hiyo, tutafanya nani ya upendo hiyo, tuhakikishe kila mtu kanisa la Kanaani unafanya hivyo sasa, na tutaendelea kufanya hivyo na sabuni na nini na nini. Alafu timu itatoka hapa ikiongozwa na kiongozi yote itaenda kupeleka msaada huo pale magereza. Amen. Lakini pia ukipata una madaraka na lakini kwa mnyenyekevu hiyo hivi, hiyo ni hatua. Wengi tukiwa na madaraka hatunyenyekei. Yaani madaraka yanatufanya tutaonekane tuko juu kuliko mtu mwingine. Lakini huyu anamjua Mungu, ndio maana anatumwa na wafungwa, anakubali. Na anavyosema ni kweli, sio rahisi mfungwa mtume mtu, lakini huyu kwa sababu ni mnyenyekevu, anawahurumia wale, ana huruma ndani mwake, unaweza akakuhurumia. Na ndio maana ameleta matatizo ya wafungwa, lakini yuko tayari kuwasimamia na anamtegemea Mungu, atakwenda mbali sana, na Mungu atamtendea makuu katika jina la Yesu. Naomba nikuombee mkuu wa gereza, piga magoti. Bwana Yesu, mtu huyu ni mtu wako, pamoja na madaraka aliyonayo kiserikali, lakini amekuwa mpole na mtii, akawa kielelezo kwa wengine. Na kusihi kwa Roho Mtakatifu umbariki, umuinue kiafya, yeye na familia yake na watoto wake, kiuchumi ukambadilishe kabisa, hata anapomaliza siku zake apate kibali kwa wakuu wake kwa namna isiyo ya kawaida.
Kila ulimi unaoinuka kinyume chake uhesabiwe ya kwamba ni mkosa, na kila anayemlani alaaniwe.
Amen. Amen.
Anayembariki barikiwe.
Amen.
Baraka za Bwana ziwe nawe wewe na wafungwa wale, kupitia wewe wakabarikiwa wafungwa wote na askari wote na wilaya nzima, kamati ya ulinzi na usalama.
Amen.
Baraka za Bwana zipite hapa, imguse mkuu wa wilaya yetu Godfrey Mwihuka, kawaguse wakurugenzi wa halmashauri, walimu wa shule ya msingi kila kona.
Amen. Amen.
Baraka za Bwana zipite katika wilaya hii. Kila anayesikia kwa radio, kwa TV, mkono wa Bwana umguse na kuinua kipekee katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yesu akupe hata yale usiyoyaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Tuseme wote amen.
Amen.
Barikiwe sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Haleluya. Makofi na vigelegele anapoketi. Piga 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 makofi. Amen. Asante sana. Kwa hiyo Baba Askofu wa Moshi ametoa 20,000. Huyu hapa dada mmoja hapa, ni nani huyu? Amesema Imelda, amesema huyu mtoto anayenyonyesha gerezani ni mtoto yule mama apelekewe hizo shilingi 3,000. Huyu baba askofu wa Lutheran hapa yeye ametoa 20 pia, ameguswa. Asante sana. Na naomba nizikabidhi moja kwa moja wapelekewe walengwa, alafu vingine vitakuja baadaye. Vingine vitakuja baadaye. Huyu naye katoa 10,000, asante sana. Apostle katoa 5,000 kutoka Burundi, asante sana Apostle. Wengine tutaendelea kufanya hapa. Amen. Wengine tutaendelea. Utulie kwanza kwenye kiti kwa sababu tukitoka hivi tutakuwa na vurugu mechi nzito sana. Unasemaje dada? Na wewe umeguswa pia. Haya, mpe jirani yako hapa, alete alete alete, mwisho imfikie mkuu wa gereza. Aha. Ndio, kutoka Kenya. Ameguswa na yeye kutoka Kenya. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Naam, asante sana dada huyo naye ameguswa. Sasa wengine tuliobaki tutaleta nguo au hizi zinaweza kubaki na mkaongeza zingine juu. Amen. Lakini tutaendelea kuguswa hapa na kuleta na kuleta. Baada muda mfupi nitaruhusu hili swala liendelee. Nitaruhusu hili swala liendelee. Kwa sasa subiri kidogo ili baadaye tulete vitu vyetu kabla ya kutawanyika. Haleluya. Na shughuli hii naomba uisimamie Baba Askofu wa Singida. Tutakavyokusanywa vitu vyote pamoja na Mama Varavara. Amen.